Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi nauliza mtu ambaye kwamba amezini ndani ya mchana wa Ramadhani, hukumu yake ni nini?
Naam, hiyo swali la pili. Swali la tatu la mwisho, karibu Sheikh.
Sasa unajuaje wewe kwamba nadhara Allah nadhara Allah lam yu'adhibuhu am anafanana yeye au ishara yake inaonekana kwamba nadhara Allah
Ingia hammam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Swali la kwanza, al-akhi amesema kwamba kuna baadhi ya watu wanaswali tarawehe mida ya usiku kama saa 8 ndio alivyosema. Bila shaka ni inaswihi kwa sababu kinachotakiwa kuswaliwa tarawehe baada ya isha. Kinachotakiwa tarawehe iswaliwe baada ya isha, isiswaliwe kabla ya isha. Kwa hiyo baada ya isha ndio umeshaingia wakati wa kuswali tarawehe. Sasa ikiswaliwa saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, isifike tu ule muda wa adhana ya alfajiri. Nadhani nimeeleweka hiyo. Kwa hiyo wapo sahihi. Na unaweza kusema kwa upande mwingine ni bora vile vile, kwa sababu swala unapozidi kuichelewesha ya usiku ndio inazidi kuwa na daraja, sababu unaamka unaacha usingizi wako na hivyo wa hakadha. Swali la pili, nani pale ndugu yangu ameuliza swali kwamba mtu ambaye kwamba amepata ibtila, jaribio, amezini mchana mwezi wa Ramadhani, wal iyadhu billah, Mungu atustiri na Mungu atuhifadhi. Ni tahriru raqabatin mu'mina, maalum hiyo tahriru raqabatin mu'minatin. Wanaongeza watu wa fiqh muslimatin salimatin min al-uyubi almudhirri bil amali. Hiyo wameongeza watu wa fiqh kwamba hukumu yake kwamba inabidi amwache huru mtumwa, na mtumwa sasa hivi hakuna, kwa sababu mtumwa ni Waislamu na wasio kwa Waislamu wakipigana, Waislamu na makafiri ndio mtumwa anapatikana sasa hivi hakuna. Ikishindikana hapo, kulisha maskini, siyamu shahraini mutatabi'ain, kufunga miezi miwili mfululizo. Ikishindikana hapo, itaamu, kuwalisha maskini 60, kila maskini mmoja kibaba. Nadhani imeeleweka hiyo. Naam.
Samahani, katika maelezo yako ya swali la pili sijafahamu kama haya maelekezo uliyoyatoa kama yatatumiwa kwa huyu ambaye amezini. Maana kama tumesikia vizuri, swali ameuliza aliyezini mchana wa Ramadhani na sio aliyefanya tendo la ndoa kwa mkewe ndani ya mchana wa Ramadhani.
Swali amenikumbusha hapa kaka, jazakallahu khair. Swali kwamba aliyezini, si ndio hivyo eh? Sio aliyestarehe na mkewe eh? Swali kwamba mtu ambaye kwamba aliyezini mwezi wa Ramadhani, afwa, sio ile la mwanzo lile kwamba amestarehe na mkewe. Al-umuru tukhadhu bidhawahir, mambo yanachukuliwa kisheria ya dhahir, ya wazi. Aliyezini hadi yake, hukumu yake inajulikana. Mtu ambaye kwamba amezini, kama atakuwa huyu mzinzi huyu labda ameoa kazini pembeni, inajulikana kupigwa mawe mpaka kufa. Na kama atakuwa amezini yeye kama yeye hana mke wala hajawahi kuoa, hukumu yake ni kupigwa viboko 100. Tuko pamoja eh? Hii ndio sheria yake. Sheria inasimama pale pale. Hakuna maulama waliozungumza wakasema kwamba hukumu yake itakuwa inazidi aadhibiwe zaidi ya viboko 100. Taghliban itawepo, hiyo umelizungumza. Yaani kuna uzito wa madhambi tofauti na akizini siku ya kawaida, lakini ile hadi muhimu maalum Aadhibiwe kiasi kadhaa kwa sababu kazini mwezi wa Ramadhani, hiyo haimo. Lakini uzito wa madhambi unaongezeka. Swali la tatu ni kwamba shekhe hapa ameuliza babangu, tumesema kwamba ikifika jioni mwezi wa Ramadhani, jioni ile ambayo kesho yake ni Ramadhani, ikiwafiki, ikiwa ni mwezi 29 au ikiwa ni mwezi 30, 29 huenda 30 watu wakafunga, au 30 huenda moja watu wakafunga. Ile jioni yake, hadithi ya Mtume sahihi tumeisema katika mambo ambayo tumepewa sisi ummati Muhammad, yani hii ni khususia special maalum Mungu amempa Mtume Muhammad. Hadithi ipo katika riwaya ya Imam al-Baihaqi, mambo matano. Miongoni mwa hayo matano tuliopewa ndio hayo aliyosema mzee hapa, idha kana awwalu lailatin min ramadhana, usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani Mungu anawaangalia waja wake. Waman nadharahu Allahu lam yu'adhibhu abada, atakayeangaliwa na Mungu haadhibiwi. Shekhe ameuliza mzee, kuna alama gani mtajuaje kama mimi Mungu ameniangalia? Maulama wamesema hivi, alama ya kwamba wewe utajua Mungu amekuangalia, izdadun fi taa wa hubbul khairat, utakuwa unazidisha taa na unapenda mambo ya kheri. Kivipi? Si ulikuwa unaswali sunna ya dhuhuri ya kablia, basi utakuwa unaswali na dhuhuri baadia. Si ulikuwa unaswali dhuhuri kablia na baadia, basi utaswali magharibi ile ya baada swala magharibi baadia, au utaswali rakaa 4 kabla al-asr, au utadumu na rakaa 2 baada ya isha. Yani utakuta kitu fulani wewe ulikuwa haukifanyi, lakini kile kitu unakifanya, sio unakifanya tu, muwadhaba, muthabara, muthabata, yani unadumu nacho. Hata mwenyewe unasema ah, hili jambo mbona mimi nilikuwa silifanyi hili, mbona sasa hivi nalifanya? Hii katika miongoni mwa alama ujue wewe Mungu amekuangalia, miongoni mwa alama hizi. Nadhani nimeeleweka hapo.